Champion! Champion!
Kwanza kinafurahisha kwa sababu siku zote tunasema michezo inatoa message kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo hapa tumekuja kupata message kubwa katika jamii. Kwanza wananchi wanafurahi kuona michezo, lakini pia wanapata fursa ya kuweza kufahamiana. Sasa michezo pia ni mashirikiano, kujuana. Kwa hivyo hilo pia limetuletea furaha kwa kweli katika michezo hii. Lakini na jingine, michezo hii imekuja katika kipindi hichi mwafaka cha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo nayo mapinduzi ya Zanzibar ukiangalia historia yake ni mapinduzi ambayo yamekuja kuwakomboa wa Afrika ambao wako Zanzibar. Lakini kati ya mambo ambayo wamekomboa na hasa hususan katika nchi yetu hii pia suala la michezo. Kabla ya mapinduzi tulikuwa tuko nyuma sana kuhusu suala la michezo, lakini baada ya mapinduzi serikali zetu zote ambazo zimepita mpaka sasa kwa zimekuwa zikijitahidi sana katika kuimarisha shughuli za michezo, na kwa kweli mambo ya michezo yamekuwa. Ukiangalia nyuma tulipotoka na sasa maendeleo ni makubwa. Kwa hivyo inafurahisha, tumepiga hatua na sasa tunafurahia hususan pengine viwanja. Kipindi kilichopita tulikuwa hatuna viwanja sana hivi ambao tunaweza tukacheza michezo kama hii ya volleyball. Mimi nawashauri viongozi kwanza wasivunjike moyo. Mimi kwa kupitia huu mchezo wa leo na fainali ya leo na hali ambayo nimeiona hapa, mimi ninapokwenda kuanzisha bonanza sasa hivi lolote, basi nitahakikisha mchezo huu wa volleyball nao unakuwa. Na sio huu tu, michezo yote ile ambayo pengine haijazoeleka. Kwa sababu huwezi kujua katika jimbo lako inawezekana kuna vijana wana kipaji kikubwa cha kucheza mchezo wa volleyball kuliko football. Kwa hivyo kama utakuwa haupo, maanake unainyima ile, unamnyima fursa. Kwa hiyo kutakuwa na riadha, kutakuwa na volleyball, kutakuwa na basketball, zote hizo ambazo tutazifanya.
Leo tuko katika fainali ya timu mbili, JKT na Polisi, lakini nidhamu iliyokuwa uwanjani na ari iliyokuwepo ni kubwa zaidi. Wachezaji wote wako fiti, ambayo hata sisi tuliweka first aid zimekuwa hazitumiki kwa sababu nidhamu imewasababishia wacheze vizuri na uwanja ambao una hadhi nzuri. Ukitazama ukilinganisha na zamani, miaka nyuma wanacheza katika viwanja ambavyo havina sakafu. Sasa hivi viwanja vina sakafu, vina michoro, vina hadhi ya kimataifa. Tumetumia viwango na size zote za kimataifa, na marefari kama nilivyowahi kusema kwamba tumefresh course za marefari kupitia ukumbi wa Polisi Squash, ambao tumejaribu kuwa update zile sheria ambazo zimerekebishwa na za kimataifa mwaka 2021. Kwa mpira wa leo, yani kwa mechi ya leo ni nzuri to kwa mawaziri, hususan waziri wa michezo, tunamwambia ajitahidi zaidi, tunamunga mkono na azidi kutunga mkono.
Mheshimiwa,
Lakini pia tunamwomba waziri wa michezo pamoja na waziri wa elimu wakutane, kwa sababu mpira wa wavu kipindi cha nyuma karibu takriban skuli zote zilikuwa zina viwanja ndani ya skuli.
tunaziomba timu zote zijipange kiwanjani sasa.
Baada ya marekebisho makubwa ya maskuli, tunaomba viuishe vile viwanja ili tukuze vipaji vipya kupitia maskuli.
Tunaomba wanamichezo mkae kiwanjani kwa ajili ya kuendelea na taratibu.